OKORO ORONI.
Eh?
Fungue hiyo nini UDA versus Kenya Kwanza. Chapter ya Wilbur.
Chapter Wilbur.
Tuambie Ruto hiyo budget alisoma aje?
Naam bwana. Eh? Nataka tusome. Unasema Kenya Kwanza,
Fungua UDA
UDA ndio hii.
Versus Kenya Kwanza chapter Wilbur.
Verse Kenya Kwanza. Chapter Wilbur.
Tuambie Ruto alisema aje hii budget ya Kenya.
Budget ya Kenya. Amesema hivi. Amesema tuzae watoto wengi kwanza.
Eh?
Amesema tuzae watoto wengi.
Aha.
Na tujenge manyumba mingi. Anasema tujenge nyumba ya vijana wapate kazi.
Aha, endelea, endelea.
Vijana wapate kazi.
Endelea.
Sasa na akasema tunaenda chapter tena ingine. Anasema watu wa Azimio wazimike kwanza.
Wazimike.
Wazimike.
Aha.
Machungwa wapeleke Tanzania. Machungwa zinatoka Tanzania?
Ha?
Akauliza machungwa zinatoka Tanzania?
Aha.
Na akasema next. Akasema mwache kelele, watu wa Azimio mwache kelele. Wacheni kelele.
Tuache ama wache?
Wawache kelele. Sasa anamaanisha watu wa Azimio wache kelele kwa sababu wako karibu kuzimika.
Aha, endelea. Watazimika tu.
Na sisi watu wa UDA, tena amerudi UDA nyuma.
Rudi nyuma.
Sababu kitabu ya UDA, ndio Bible ya UDA ndio hii. Unaelewa?
Naelewa.
Sasa na akasema sisi watu wa Ulbar sisi tumekubali kubeba baba Bondo. Unasikia vile amesema?
Rudia.
Sisi watu wa UDA tumekubali kubeba Ruto. Alikosea, mimi ndio nimekosea, pole. Amesema tumekubali, sisi watu wa UDA tumekubali kubeba baba na Ulbar UDA kubeba baba na Ulbar kupeleka wapi? Bondo. Unaelewa kitu amesema?
Naelewa.
Sasa baba ajitayarishe hiyo mwaka tunaingia hiyo 2023. Baba ajitairishe.
Ajita?
Ajitairishe. Tena baba hakujitairisha, unajua hakwenda kutairishwa. Unajua baba bado hajatairi. Sasa ajitairishe kwenda wapi? Bondo na Ulbar, kubebwa na Ulbar Bondo. Aya, twende chapter Ulbar chapter 2. Chapter 2, unajua tunaenda chapter 2.
Tunaenda.
Na akasema baba utakubali BBI ipite. Unajua tena unakumbuka? Unajua sisi pia tuko hapa wananchi tuna discuss hii kitu. Vile baba alisema anataka nini pande ipitishwe, BBI ipitishwe. Ruto akakataza. Na sisi tunashangaa.
Kataa.
Tunashangaa Ruto pia na amesema nini BBI ipite. Sasa namaanisha anatuchanganya hapa akili, si ndio?
Anatuchanganya, Anatuchanganya, eh.
Ndio baba akasema mchanganyiko, tuache mchanganyiko.
Mchanganyiko.
Sasa tunaenda chapter 4, chapter 3.
Aha.
Chapter 3 Ruto amesema hivi. Hii sasa ndio itakukasirisha ni unyambe. Amesema baba arudi Bondo kupanda. Amesema baba apande nini? Apande Ulbar.
Aha.
Eh? Akipanda Ulbar amemnunulia nini? Ni boti ya kuvu. Sasa hii kizungu bwana.
Kuvu?
Ya kutoa samaki.
Eh.
Boti ya kutoa samaki. Sasa amenunua neti ya kutoa samaki milioni 200.
200.
My friend Jakoya sasa ametaja tena Jakoya.
Oh.
Bab, yani Ruto ametaja Jakoya. Jakoya ni inzi kwake.
Ni inzi. Inzi. Inzi.
Zili ya choo.
Ya choo.
Ati Jakoya ni inzi kwake.
Ruto ametuzoea sasa.
Asikuza ni ukweli. Ni inzi kwa sababu yeye ni
Unakubaliana nayo?
Sasa si ni Biblia.
Aha.
Eh?
Endelea.
Si ni Biblia ndio inatoka hapa kwa si ni ya UDA Bible.
Tunaiona ni ya UDA.
Biblia ya UDA. Sasa akasema Hey, ati Martha Karua, hey, mwadhani. Martha Karua aende kwanza aoleke.
Hivyo hajaoleka?
Hey. Mwadhani.
Fanya hivi, wewe enda.
Eh?
Enda ukaulizie, ukishapata ni hivyo.
Sasa kama bado tujamaliza hii kitabu sasa hii na unajua vile wacha tuende kwanza chapter 4.
Mchukue.
Unajua inaweza kuwa ni vituko iko huko sasa. Hebu cheki. Chapter 4, eh? Ruto amesema hivi. Mtabidi mzoee hii sauti.
Sauti yake?
Eh, mzoee sauti yake. Bottom up. Na mzoee miaka 10 atamaliza na lazima na mtu amforce.
Si tutakufa basi.
Sasa na wacha tuende chapter 5. Chapter 5. Hey, Wilbur chapter 5. Sasa amesema hivi. Na mtajua hamjui.
Utajua tujui.
Eh, miaka 10.
Eh, tujui. Tujui.
Akimaliza hiyo 10 years ataongeza zingine 10.
Tena 10.
Eh, na mtajua mjui.
Utajua tujui.
Eh, mkifanya maandamano yake, yeye atakimbia Amerika, mtabaki hapo mkicheka. Eh, bro, tuonane. Chapter 6 ikikuja tutauliziana hiyo maswali.
Tuonane.